Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa siku ya jana kumefanyika michezo takribani 7 na matokeo ya mechi zote hizi hapa nakusogezea, ambapo Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sport Club mchezo uliweza kukamilika kwa sare ya kufungana goli 1-1, kati Coastal Union wagosi wa kaya dhidi ya Ruvu Shooting. Coastal Union wakiwa nyumbani waliweza kuchabangwa goli 2-1. Mbao FC dhidi ya Singida United ambao kwa sasa ina matokeo mazuri, kwa siku ya jana wameweza kuchezea kichapo kingine mara baada ya kupokea kichapo murwa kutoka kwa Mbao FC, kichapo cha magoli 3-1. Namungo FC dhidi ya KMC, Namungo akiwa nyumbani waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, kati Mbeya City kwa jana walipata na weni mara baada ya kuwapiga Lipuli FC goli 2-1. Lipuli ambao walitoka kufungwa tena mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba goli 1. Kwa siku ya jana tena wameweza kupata matokeo mabovu ambapo waliweza kufungwa goli 2-1 dhidi ya Mbeya City. JKT Tanzania dhidi ya Biashara United, mchezo wa kuwa na mbabe ambapo mchezo ulienda sare ya 0-0, kati Simba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulikuwa ni wa mwisho kabisa, mchezo uliopigwa majira saa 1 kamili ya Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bado ameendelea kubaki kileleni mwa VPL wakiwa na jumla ya pointi 59 wakiwa wamecheza michezo 23, wakifuatiwa na Azam FC ambao kwa siku ya leo wanashuka dimbani ambapo wameshacheza michezo miwili. Mchezo wa leo utakuwa mchezo 23 wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 44. Namungo FC nafasi ya tatu michezo 22 pointi 40, wakati Yanga wako nafasi ya nne kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa wamecheza michezo 21 na kujikusanyia jumla ya pointi 40. Coastal Union wagosi wakae hapa mara baada ya kufungwa jana kwa mchezo wa jana wanashika nafasi ya tano wakiwa wamecheza michezo 23 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 38, wakati Kagera Sugar wako nafasi ya sita michezo 23 pointi 37. JKT nafasi ya saba pointi 35, wakati Polisi Tanzania mara baada ya jana kuweza kulazimisha sare walibakia kunako nafasi ya nane wakiwa wamecheza michezo 23 na kujikusanyia jumla ya pointi 34. Biashara United nafasi ya 9 pointi 32, Ruvu Shooting wako nafasi ya 10 pointi wakiwa nazo 32, tofauti ikiwa ni magoli ambapo Ruvu Shooting wanadiwa magoli 4 wakati Biashara United wakiwa hawana goli lolote. Tanzania Prisons nafasi ya 11 pointi 29, Lipuli FC nafasi ya 12 pointi 29, tofauti ikiwa magoli. Tanzania Prisons wana magoli 4 huku Lipuli FC wakiwa na goli 1, wakati Tanzania Prisons wamecheza michezo 22, Lipuli FC wamecheza michezo 23. Alliance FC nafasi ya 13 wakiwa na pointi 25, wakati Mtibwa Sugar wako nafasi ya 14 wakiwa na pointi 23 michezo wakiwa wamecheza michezo 22, wakiwa wanafuatiwa na Ndanda FC nafasi ya 15 wakiwa wa Ndanda FC wako nafasi ya 15 michezo 22 wakiwa na pointi 22, wakati Mbao FC wako nafasi ya 16 pointi 22 michezo 23. KMC nafasi ya 17 wakiwa na zao pointi 21 wakiwa wanafuatiwa na Mbeya City ambao wako nafasi ya 18 pointi 21 ikiwa tofauti zikiwa magoli, ambapo KMC wanadiwa goli 9, Mbeya City wanadiwa magoli 13. Mwadui FC nafasi ya 19 michezo 21 pointi 19, wakati Singida United mara baada ya kichapo cha goli 3-1 kwa siku ya jana wako nafasi ya 20 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza jumla michezo 23 na kuweza kujikusanyia pointi 11, ambapo kwa sasa hali imekuwa tete kwao. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na hicho ulichotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikishia unatumia komenti yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama ya kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo, lakini kwa sasa hivi nikuage nikwambie tu bye bye.